Naam, hasa mzigo wetu unaanza. Kuna huyu mwamba hapa anaitwa Ken. Ameenda kukutana na msichana ambaye anaitwa Eka. Hasa siku ya leo hapa Ken alijitoa kimasomaso bwana, akaja kumueleza Eka ukweli mzima kuwa anampenda katika moyo wake. Eka naye akamueleza tu kuwa mimi nilikuwa nasubiria hii sana kwa hamu na mimi mwenyewe nakupenda pia. Basi wakakaa pale wakaanza kupeana juisi ya miwa. Lakini kabla halijaendelea tukio, kuna mfanyakazi anaitwa Uche akatokea pale. Sitaki upuuzi uendelee. Wakamvutia pumzi afu wakamfukuza kwa kishindo akatoka zake. Sasa huu ni utangulizi bwana wa goma letu kali kabisa la leo ambayo inaitwa To Love Again, iliyoleta kwa lugha ya Kiswahili hapa na storyteller wako Seifmastory. Ngoja kwanza tuianze. Sasa mzigo unaanza hadi katika hii nyumba, tunamwona Ken na Eka hapa wanalaumiana. Kwa sababu gani Ken una like picha za wanawake? Naomba bwana simu yangu, mimi sija like, ni bahati mbaya tu. Pale pale bwana Uche alikiona kile tukio, kama hajakipenda hivi akaenda hadi kwa baba mwenye nyumba. Ehe, nimekuja hapa kukwambia kwa tayari chakula, lakini vile vile mtu na shemeji yake wanacheza, unaambiwa wanacheza. Da, ni noma sana imaze. Sasa baadaye bwana ni wakati wa chakula umefika. Baba mwenye nyumba anawaambia tu kuwa ehe, mkwe wangu toka mumeo amefariki inatabidi kazi zake zote uzishikilie wewe, sijui unanielewa. Lakini pale pale bwana Eka akamwambia tu kuwa mimi sitoweza kushikilia, nikopo naomba ashikilie Ken. Mimi simuamini katika hilo kwa sababu Ken inaonekana ana ujuzi mkubwa sana katika hilo. Pale pale bwana Uche anakuja anamletea juisi na nini, lakini Uche alikuwa anampenda Ken na ile tukio Taiwo aliliona bwana. Sasa tunakuja huu upande wa pili, kuna huyu mwamba anaitwa Ejike, alikuwa amefilisika na nini, anarudi hapa zake nyumbani, anakuta mazingira yapo shaka la baga la chakula hakuna, anamfuata mkewe amueleze kile kilichotokea, lakini mke wake anamjibu majibu ya shombo kwa sababu anasema tu kuwa yeye hawezi kukaa na mwanaume asiyekuwa na pesa na wala asiyekuwa na kazi. Basi akawa anamlaumu sana mume wake na akawa anamwambia tu kuwa kama hana pesa na wala hana njia nyingine yote ya kutafuta pesa, basi anaweza kauza hata figo afu akaondoka zake. Sasa mwamba wetu bwana Ejike, kile kitendo cha kuambiwa kauze figo kilimuuma sana na akachukia kabisa. Kwa nini niambie nikauze figo? Da, ni noma sana hii mazee. Sasa tukirudi upande wa pili, Eka alikuwa na shoga yake ambaye anaitwa Praise, na hapa leo Praise amekuja kumtembelea Eka, wanapiga story na nini. Ken alirudi bwana kutoka kazini. Ehe, Ken unaweza kujumuika hapa na sisi? Hamna, kuna kazi hapa inatabidi nikafanye. Njoo bwana, wewe ni muongo. Hamna, kule kuna kazi inatabidi nikafanye. Ni noma sana. Ken akaondoka pale. Unajua Ken anaondoka kwa sababu gani? Yule anakupenda wewe na yenyewe unampenda, lakini ndio hivyo bwana. Inaonekana huyu mwamba bwana hajui kupiga sound. Ndio hiki kitu kinachomsumbua sana katika maisha yake. Sasa akiwa ndani pale amekaa zake Ken na mawazo na nini, babake anakuja. Ehe, leo kazini kimeendelea kitu gani huko? Kiukweli kimeendelea vizuri. Basi akaanza kumwambia vitu vingi sana pale, na anamwambia tu kuwa kama asipofanya vizuri katika kampuni yake anaweza akamsimamisha kazi na akamvua kabisa katika kile cheo alichokimpa. Kiufupi bwana, babake alikuwa anamweka katika wakati mgumu sana Ken, alikuwa anamfanya Ken awe na mawazo muda mwingi sana. Sasa Ken akiwa ndani pale anafikiria zake na nini, Uche anakuja anamwambia tu kuwa nimekuletea japo kuwa hii supu ikuliwaze hata kidogo, kwa sababu naona una mawazo mengi sana. Basi Ken akapata supu pale na nini, Uche akaanza kumchuachua mabega. Sasa Uche akati ametoka pale akamfuata huku mlinzi na akaanza kumueleza tu kuwa suni mimi nitakuwa mama wa huu mjengo katika hii nyumba. Wewe ndio mama wa mjengo, labda mimi nipate waliki na nizikwe hapa, wewe huwezi kabisa nalofanani kabisa kuolewa katika mjumba kama huu. Sasa endelea, nikija kuwa katika mama wa huu mjengo utanikoma, unaambiwa. Inaonekana kuwa Uche anampenda Ken na anakuja hapa kumtambia mlinzi kuwa yeye atakuwa mama mwenye mjengo huu rasmi hapo siku za karibuni. Sasa huku upande wa pili bwana, leo hapa Eka alikopo analia, ni noma sana mazee, kamkumbuka bwana mume wake Taiwo. Pale pale bwana Ken anafika. Vipi unalia nini? Kiukweli huu ni mwezi wenu wa kuzaliwa. Da, alimkumbusha katika majonzi mazito sana. Basi pale wote wakaanza kufarijiana kwa sababu lile pigo limwapiga sana wote kwa kweli. Uche pale anafika anaona tu ana huzuni na nini, akauliza basi mimi nataka niwaletee chakula. Basi sawa tuletee, akatoka zake pale. Sasa huku upande wa pili bwana Ejike alikuwa ameshika simu ya Bisola na akaona kitu ambacho kilimshangaza sana. Ehe, huyu msevu Sugar ni nani? Huyo ni mjomba wangu. Yaani mjomba wako toka lini ukamsevu Sugar? Basi ngoja nimpigie. Umpigie ili iweje? Akachukua pale simu na kuondoka. Bisola, inamaanisha unaondoka? Akatoka pale nje, gari kali kabisa. Ehe, na wewe mwenye gari na nani? Ni Uba. Uba toka lini kamiliki gari kali kama hilo? Basi Bisola pale pale akampa maneno ya kashfa kuwa mimi siwezi nikaendelea kukaa hapa katika jumba la kimaskini. Akaondoka zake. Kitu kile bwana kilimuumiza sana huyu jamaa. Basi akaingia ndani na akampigia mamake Bisola. Ehe, nilikuwa nakwambia kuanza leo mimi na mwanao hatupo tena katika mahusiano. Hivyo basi naomba umwambie mwanao kuwa asijaribu kunipigia simu na wala asiingie katika huu mjumba wangu hata iweje. Kweli bwana, wanaume huaga hapendi dharau hata kidogo yani. Ukimletea dharau tu naye anaweza akaamua maamuzi ni magumu sana. Sasa huku upande wa pili bwana, Eka alikopo anaongea na shoga yake, anamwambia tu kuwa alikopo na kuomba leo uje hapa nyumbani kwa sababu kuna kitu hapa inabidi tukifanye na kuna mali inabidi twende. Pale pale bwana Uche anafika. Ehe, vipi yule dereva wangu yupo? Kiukweli yule dereva wako hayupo, ana siku tatu kabisa hivi hajaingia kazini. Basi pale pale bwana akampigia na kumwambia tu kuwa haja. Sasa baadaye bwana akati wamekaa pale yeye na Ken walikopo wanaozungumza hapa na pale na nini, Akafika. Ehe, Praise, hivi kuna kitu hapa nataka nikwambie. Unaweza ukaniambia tu shogangu. Kiukweli mimi nina safari leo nataka nitoke. Sasa cha kushangaza sina dereva. Unaweza ukanisaidia kutafuta dereva? Eh, nitakusaidia. Basi akamwambia basi sawa. Safari ya leo tutatoka wote hapa unavyotuona. Si tutatoka eh? Mwanaume bwana anajigoagoa pale. Basi mimi subiri kwanza nikavae afu niwache nyinyi wawili. Akatoka zake pale. Mwamba alivyobaki na yule mtoto mkali bwana akashindwa kuvumilia naye akaamua atoke zake. Sasa baadaye na nini wakatoka safari ndefu na nini. Basi ubibie Uche analalamika tu kwa sababu gani anatoka afu anaachwa. Yaani anampenda mwamba lakini ndio hivyo tena. Basi pale yule mlinzi wa getini anaanza tu kumcheka, wewe huwezi ukapendwa na huyo. Huyo ana saizi zake. Sijui unaelewa wewe, acha kujidanganya. Wewe uone tu. Akatoka zake pale. Sasa huku upande wa pili bwana Ejike alikuwa amekuja kwa rafiki yake, anaanza kumueleza kila kitu kilichotokea, kuwa mwanamke wake anamdharau na nini, kisa hana pesa, na yeye hawezi kuvumilia hizo dharau kabisa. Anahitaji yeye ni kutafuta kazi, na akipata kazi yoyote ile yeye atashukuru Mungu. Basi rafiki yake akamwambia tu kuwa kama kuna tangazo hivi lilitoka mtandaoni kuwa kuna mtu anahitaji dereva, kwa sababu na wewe umesema kazi yoyote, subiri nimpigie. Basi akampigia pale, ile kumpigia alivyoulizia nafasi ya kazi, akaambia tu kuwa nafasi bado ipo wazi, kwa hiyo kama mtu kapatikana basi inaweza ikawa. Basi ilikuwa habari njema sana kwa jamaa, akawa anafurahia na nini. Sasa huku upande wa pili bwana rafiki yake anapigiwa, ehe, vipi uliniambia nikutafutie sasa dereva na dereva tushampata. Ah, basi anaweza akaja tukamwassess. Basi kesho yake bwana mwamba yetu Ejike amefika pale. Ehe, unaitwa Ejike? Ndio madam. Vipi, una uzoefu na kazi hii? Ndio nina uzoefu. Basi akawa anafanyia interview pale. Mwisho wa siku bwana jamaa akapita katika ile interview. Ehe, huyu ndo atakuwa dereva wako mpya, si ndio? Eh, ndio. Sasa kesho yake bwana bibi anataka kutoka. Ehe, Ken, vipi unaweza ukanisindikiza? Hakuna bwana, mimi nina kazi zangu nyingi sana za kufanya. Ah, kwa hutaki kabisa kunisindikiza? Eh, wewe nenda mwelekeo wako na mimi nenda mwelekeo wangu. Ah, lakini mimi nenda kwa Praise. Oh. Sasa ungesema mimi nitakupeleka. Bwana, ulivyosikia jina la Praise umekubali haraka. Hamna, nimeamua tu nikupeleke, kwani kuna ubaya? Basi akawa anatoka pale, baba mwenye nyumba akawaona. Vipi, nyinyi mnaenda wapi? Ah, tunatoka out. Ndio mnatoka wote nyinyi wawili? Eh, kwani kuna shida? Ah, basi sawa, tutaonana baadaye. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Ejike, Bisola isiku karudi bwana katika huu mjumba. We nenda lakini utarudi tu. Ehe, vipi umekuja kufanya nini? Mimi na yeye tulishaachana, lakini unakuja kufanya nini? Kwa hiyo una uhakika kabisa na unamaanisha kabisa kama mimi na yeye tumeachana? Hamna bwana, mimi siwezi nikaachana na wewe. Na mimi hapa najiandaa kwenda kazini. Umepata kazi? Eh, kazi gani? Hautaki kujua. Basi pale akamwambia tu kuwa mimi nikirudi hapa sihitaji kabisa kukuona, itabidi uondoke. Labda sio mimi. Akabaki pale pale unaambiwa. Sasa akafika hadi katika ule mjengo kuanza kazi yake. Sasa alipofika pale akaanza kumwambia, ehe, mimi hapa ni dereva taksi mpya, nimekuja hapa kwanza kufanya kazi yangu. Ah, basi unaweza ukaingia. Alivyoingia ndani akakutana na huyu Uche. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Ah, mimi ni dereva mpya hapa, nimekuja kufanya kazi. Wewe ni dereva mpya? Haya, emu geuka nyuma. Geuka nyuma. Akaanza kugeuka pale. Wewe hivi ulishai kuongeza shape kwa kutumia BBL? Hamna, hii ni la asilia. Ah, umejaliwa. Wewe nenda huko kamwite bosi wako, unamfanya nini mwenzako? Muone kwanza. Afu uchizi huyu. Sasa huyu mwamba Ejike bwana akawa anashangaa tu pale. Ah, samani sana. Pale pale bwana bibi akatoka zake pale hadi katika gari. Vipi madam, tunaweza tukaanza safari? Eh, akamfungulia mlango pale akaingia. Sasa akati hapo katika gari simu inaita bwana. Anaipiga ni nani? Bisola. Sasa bibi akaona kama ni usumbufu kwa sababu simu ilikuwa inaita sana. Akamueleza, vipi wewe una mke? Hapana, sina mke. Watoto je? Sina. Ah, basi hebu iweke kwanza silence simu yako. Basi akaweka silence pale, wakaendelea na safari. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu mwamba amekaa hapa, baba mwenye nyumba anakunywa zake kinywaji baridi huku ana nini bwana. Akamwagiza mfanyakazi itabidi akaende kumuita Ken aongee naye. Basi pale pale bwana Ken akatoka hadi kwa baba yake kwanza kuongea. Sasa baba yake siku ya leo alikuwa anamueleza jambo moja sana ambapo kwa Ken aliona kama ni zito. Alikuwa anamueleza tu kuwa inatabidi amtongoze shemeji yake kwa sababu mume wake kafariki ambaye ni pacha yake, inatabidi yeye sasa ndo awe mume mbadala wa kaka yake. Sasa kitu kile kwa jamaa kilikuwa ni kigumu kwa sababu anampenda Praise ambaye ni shoga yake na huyu msichana. Sasa inakuwaje hapa, kitatokea kitu gani hapa? Basi akaenda kumlazimisha tu kuwa itabidi ufanye kama nilivyokuambia kwa sababu mimi hilo ninataka na mila zetu za Kiafrika zinakubali. Baba, hivi unaona kama unaniweka mimi katika wakati mgumu kwa sababu mimi yule nishamzoea kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, kama dada yangu. Sasa unawezaje ukaniambia mimi kama hivyo? Nitabidi ufanye hivyo kwa sababu yangu, kwa sababu mimi siwezi nikakubali kabisa aolewe na mtu mwingine na mali za mtoto wangu ziende zikamilikiwe na mtu mwingine. Siwezi nikakubali kabisa. Basi alika katika wakati mzito sana huyu mwamba, na kitu ambacho hawezi yeye ni kumkatalia baba yake. Sasa pale pale bwana Eka ndo alikopo anarudi. Sasa kufika pale akaanza kuwasalimia lakini wote kimya. Akajiongeza tu kuamua kuondoka zake. Alivyoondoka sasa huku upande wa pili kwa huyu Bisola na mume wake Ejike. Ehe, vipi hapa umerudi? Nilikwambia wewe uondoke. Ah, mimi siwezi nikaondoka bwana, mimi lazima niwe na wewe. Basi wakaanza kuongea pale na nini, lakini Bisola akaambua ukweli tu kwa kama mwamba anafanya kazi ya udereva. Na Bisola yeye hapo anasema tu kwa mimi siwezi kabisa nikakaa na maisha magumu. Kikweli nakupenda ila siwezi kabisa kuishi katika maisha magumu. Hivyo basi haina budi itabidi niondoke. Basi akaenda akapaki nguo zake pale akaondoka.
Mwamba anabaki tu kumshangaa yule msichana kwa sababu anaona kabisa kama hana upendo wa kweli kabisa. Sasa huku upande wa pili bwana, Eka akaja kumfuata Ken na akaanza kumweleza, vipi, unaweza ukaniambia kitu gani kilichoendelea pale, kwa sababu unaona nilikuja nikawasalimia lakini hakunitikia. Yalikuwa ni maongezi ya kawaida tu kutoka ofisini kwetu. Amemficha bwana, hajataka kumwambia ukweli kama baba yake anataka hawa wawili wawe katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu wao washazoeana kabisa kama mtu na ndugu yake na nini. Sasa itakuwaje hapa? Da, ni noma sana mazee. Sasa leo bwana, Eka akamfuata shoga yake Praise. Baada ya miaka 3 leo nimeamua sasa na mimi nitafute mahusiano mapya. Nimeamua sasa kabisa nianze kumsahau Taiwo, nitafute mwanaume mapya. Kitu hiki nikopo nakisubiria sana. Naona leo itakuwa furaha sana kwangu mimi. Sasa baadaye bwana akawa anarudi. Ken kamfuata bwana. Sasa sijajua ndo nataka kumwambia ukweli. Sasa naona voice msikilizaji wangu akimwambia ukweli kitatokea nini? Je, mahusiano yao yatakuwa vile vile kama wanavyoyapanga au atakataa au itakuwaje? Sasa hii bwana ni mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya kigongo chetu kisafi kabisa ambayo inaitwa To Love Again. Basi nakuomba hapo usubscribe channel hii na vile vile ujiandae na sehemu ya pili itakapotoka. Storyteller wako hapa anaitwa Seif Mastory.